Mnifahamu. Nafahamika mimi ni mwigizaji, pia ni mwimbaji wa gospel, lakini pia na dini na vijana au watu wanaopita kwenye wakati mgumu, ikimisi kwamba ukatili na vitu vinginevyo. Naongea na vijana, naongea na kina mama, naongea na rika langu kwa sababu kote nimepita. Nimekuja hapa kumshukuru Mungu kwa huduma mnayoifanya. Toka mwanzo nilikuwaga nafuatilia Grace Grace, tokea hapo nimekuja kukutana na kipindi kingine ambacho juzi kilirushwa mtandaoni. Kimenigusa sana. Nililia sana kwa sababu ni maisha ambayo mimi niliyaishi. Nikasema lazima nitafika. Lazima nikaongee na vijana wenzangu. Haitakiwi kukata tamaa. Na kwa nini nimekuja hapa? Kuna watu wengi sana wanapita kwenye nyakati hizo, ila walikosa mtu sahihi wa kuwafundisha, kuwaelekeza njia. Lakini ninachotaka niwaambie kwamba huyu baba kitu anachofundisha ni kweli kabisa, isipokuwa watu wengi hawasemi ukweli. Watu wanaopita kwenye wakati mgumu sio kwamba walitaka, au wanaojitokeza leo kama panyarodi sio kwamba wametokea tu. Ni watu ambao wamezaliwa na mwanamke na mwanaume. Wengine wazazi wapo, wengine walifariki, lakini wamefika mahali wamekataliwa. Lakini huyu baba amewakumbatia. Huyu baba alipotangaza kile kipindi kilinifanya sijui nielezee nini, lakini nataka niwaambie kwamba nitaongea baadaye nadhani na mwenzangu pale. Nataka niongee na wewe unaipita kwenye hicho kipindi. Mungu hajakuacha. Mungu yuko pamoja na wewe. Amini kwamba kuna Mungu, lakini amini madhabahu kwamba mahali ulipo ni sahihi. Hiyo nikwambie hivi kwamba mahali ulipo ni sahihi, kwa sababu huyu baba ana uwezo wa kukufikisha kwenye ndoto zako ukishika mafundisho. Tuliambiwa njoni, acha dhambi ili uje kwa Yesu. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Tena nataka nirudie, hakuna anayekwambia acha dhambi, hakuna. Mungu alitupokea. Kama ametupokea atatutakasa tukiendelea kujifunza hatua baada ya hatua, na sisi tukikubali kubadilika. Mtumishi, Mungu akubariki. Nawapenda. Nitarudi hapa ni nyumbani kwa sababu ina historia ya maisha yangu. Mungu awabariki sana.
Ongeza makofi yako tafadhali. Ongeza makofi yako tafadhali. Karibu.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi kuwepo hapa. Nafurahi kuwepo kwenye hii.